Sheikh, labda wakati ambaye hautembei kutoa khutba au uendi, wewe ulisema, nafikiria tukianza ulisema unafanya uvuvi, labda uko na hobbies kama gani?
Mimi kwanza napenda sana mazoezi.
Aha.
Asubuhi wa kabla baada tu ya adhkari ile 12:30 ninatembea baharini kama 2 hours hivi,
Mashallah.
kuogelea na yani walking ile ndefu masaa kama mawili hivi, ndio nirudi nioge niingie katika majali yangu ya dawa.
Mashallah. Sheikh, ukiangalia nyuma ulikotoka, ambapo ukiwa kijana mdogo pale ukikua, ile shida ambayo ulipitia na saa hii, kweli unaamini ni wewe the same person ama wakati mwingine ni ngumu kuamini?
Kwa nini najiamini ni mimi? Kwa sababu haya ni maisha, na hata saa hii kuna changamoto zake. Sisi kama hasa unapochagua kazi ya dawa hii sio rahisi. Unajipa moyo kwa kuwa sasa unaiweka zaidi dunia nyuma, unakuwa huioni sana ile shida yake kabisa, lakini matatizo yapo hata sasa ya kidawa.
Naam.
Mfano baada yako kama hivyo, niko na iko chuo kinahitaji walimu, wanataka kulipa mishahara, watoto wanataka kula. Sasa yote hizo ni katika changamoto ambazo zinakukabili za maisha. Kwa hivyo bado unabaki kujiona ni yule yule tu, na ndio Qur'ani yasema innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi, mapambano mpaka utakapokutana na Mola wako inshallah.
Kweli. Mama naye, mama mzazi akikuona, kumbuka wakati mwingine anaangalia status, anaona labda kwa simu ama kwa TV anakuona, mama anajihisi vipi, anasema nini?
Alhamdulillah, wallahi ni faraja kubwa kwa mama, anafurahia na inampa moyo zaidi kusema kweli. Anasahau zile shida amepitia, kuona ile natija inayopatikana kwa mtoto wake katika masala ya dini. Basi hata yeye mwenyewe anakuwa ni mfano kwa mama wengine, anawahimiza msirudi nyuma katika kuwalea watoto wenu kwenye dini. Sema mtoto wangu maskini lakini ananitambua, kuliko labda angekuwa amefanya kazi nyingine, ni msomi wa aina nyingine, angekuwa na huruma pengine zaidi ya hii huruma aliyoipata kwa sababu ya dini.
Naam Sheikh, labda tukimalizia, kuna kisa labda unaweza kuambia vijana wasi give up, waendelee kutia bidii, alafu tumalizie.
Mimi nasaha yangu kwa vijana ni wajue kuwa haya maisha kijana ndio anafaidi nayo zaidi. Na maisha ya kufaidi kwa kijana ni kwamba kijana ana uwezo wa kumtii Allah kuliko mzee, kwa sababu akili ya kijana bado safi, haijabeba masulia mengi, majukumu mengi. Kinyume ulimwengu naambiwa kijana ni kichaa, lakini si kweli. Mimi nina mfano hutoa kwa vijana kwamba kijana wa kiume amwangalie Yusuf, kijana mdogo tena afikiwa na mtihani mzito, mwanamke mwenye uwezo ambaye wa kimali na uwezo wa kimamlaka anaweza kumfanya chochote, lakini alipomwambia akubali kufanya tendo baya la zinaa, Yusuf alimkumbuka Allah, asema maadha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya, najilinda kwa Allah. Sasa tunapoambiwa kijana hawezi kuvumilia ni urongo. Yusuf ako kwenye jumba kubwa peke yake na huyu mwanamke, na mwanamke mwenye uwezo amejipamba na nini, lakini Yusuf kwa kuwa akili yake ni mzuri, anajua haya yote Mwenyezi Mungu anayaona, alimkumbuka Allah. Lakini mwangalia pia Maryam, mtoto wa kike pia naye kule nyumbani aseme kwamba mimi ni kijana ni mdogo. Hapana, madamu ni kijana una uwezo wa kufikiria nini zuri nini baya. Maryam alipokuwa amejitenga peke yake kwa ibada, alipokuja Jibril na sura ya mwanadamu, Maryam tayari alikumbuka Allah, akasema a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, najilinda kwa Allah kama ni mcha Mungu mbali. Kwa hivyo hizi picha mbili ziwe ndio picha ya vijana, wasichukue kuambiwa kijana ni wazimu. Mbona vijana hawafungiwi Mathare kule, wako mtaani? Ina maana vijana wana akili, lazima wazitumie akili zao katika kuwaweka karibu na Mola wao.
ili Mungu awafanyie wepesi katika maisha yao.
Naam, jazakallahu khairan Sheikh. Shukran sana, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, uendelee kutufunza.
Amin.
Nimefurahia sana na nimejifunza mengi kutokana nawe hapa leo, na pia naendelea kujifunza na pale nyumbani vijana.
Naam. Ndio.
Nafikiria mimi nimejifunza kutoka kwa Sheikh, anatuambia, mimi hupenda kuambia vijana kama yeye anaweza, pia wewe unaweza.
Kabisa kabisa.
Kwa hivyo wewe jua unaweza, endelea kutia bidii. Mwenyezi Mungu akufanyie kila la, akufanyie mambo yako yakuwe mepesi. Na tuendelea kutazama Ilm TV, kipindi ni Mjue Sheikh Wako, leo nikiwa na Sheikh Hassan Ahmed. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante.